Unajua ukiwa kijana kuna funguo tatu muhimu ambazo unapaswa uzipambanie. Funguo ya kwanza ni ofisi yako, funguo ya pili ni nyumba yako, funguo ya tatu ni usafiri unaoutumia. Haijalishi unatumia baiskeli ya Phoenix, unaweza kuweka pia funguo pale kwenye baiskeli ya Phoenix, iwe ni bodaboda ama iwe ni gari, treni au meli, lakini muhimu na funguo tatu. Huyu Ricardo Momo, unajua mimi katika vitu ambavyo vinanivuruga akili, leo nilikupigia simu nikakwambia Ricardo wako watatu duniani. Kuna Ricardo kaka, kuna mmoja alijaribu kuwa Ricardo naye, Ricardo Quaresma, alafu kuna Ricardo mwingine namjua Ricardo Momo. Huyu Ricardo Momo ametoka wapi? Kwa nini Ricardo Momo?
Hii nakumbuka mwaka 2005. Unajua mimi labda nikupe siri moja. Unajua mimi nimecheza Yanga Kids eh.
Yanga Kids? Umecheza mpira?
Nimecheza Yanga Kids pale Kaunda pale.
Okay.
Mwaka 99.
99.
Mpaka mwaka 2001. Nimecheza pale Yanga Kids pale, baada hapo nikaachana nayo. Kwa hiyo ili jina nilipata mwaka 2005 kwenye uwanja huo wa Kaunda. Nakumbuka nilipopata ile jina, kuna goli nilifunga, goli ambalo alifunga kaka mechi ya AC Milan na timu inaitwa Bate kwenye Champions League. Alikaa pembeni hivi akaizungusha ile goli, kaenda posti ya kulia kule. Kwa mimi nikafunga goli kama hilo. Kwa nilipofunga nikabidi nikainua mikono kama wanavyoshangilia. Watu wakaita, Ricardo.
I belong to God.
Ricardo. Kwa hiyo kama kaka vile. Kwa mimi nilivyosikia kama kaka vile, nikaona niondoke na Ricardo, ikaka nimwachie mwenyewe, mimi niweke Momo.
Jana wasafi wa huu ni kweli rafiki yangu. Bwana, kwa hiyo nimependa sana hiyo inspiration. Kumbe kama ulikuwa hujui inspiration ya neno Ricardo, kwa Ricardo Momo limetokana na Yanga.
Kaunda pale.
Kaunda pale.
Jina langu nilipata pale. Kwa hiyo maana sisahau.
Nina swali. Funguo yako ya kwanza ambayo ulikuwa excited kuishika, funguo ya kwanza ilikuwa ni nini?
Ghetto. Yani kwa mara unajua mimi nilikuwa nakaa na bi mkubwa. Kulikuwa nalala yani chumba kimoja na dada zangu, shamba mzuri na bibi yangu humo ndani. Kwa hiyo kuna wakati kuna nipa wakati mgumu, inabidi kwanza usubiri kwanza watu wamalize pilika zao ndio ukalale. Kwa hiyo unachelewa sometimes kulala, unalala saa 6, saa 7 za usiku. Alafu lazima uwahi kuamka mapema tu sababu watu ili waweze kufanya usafi chumbani mule. Kwa siku ya kwanza nilifarijika sana nilipopata ufunguo wa ghetto.
Ghetto liko wapi?
Ghetto ilikuwa, mimi nilikuwa pale kwenye klabu ya Yanga pale. Uwanja wa Yanga Kaunda ule. Kuna mitaa miwili kwa nyuma yake imepakana nao. Sasa mtaa unaitwa mtaa wa Nyati kwa chini. Ukishuka tu kidogo tu uwanja unaona ule. Kwa mimi nilikuwa nikitoka tu kwenye geto langu, nashika vitu vyangu nashuka chini, huo naingia zangu uwanjani kwenda kufanya mazoezi.
Ghetto liko shilingi ngapi hizo?
Elfu thelathini. Kibekile kwa chumba 15,000, si 15,000 tu nipanga.
Chumba ambacho unaona mali zako zote.
15,000 tu.
Alikuwa na sebule si nini?
Ghetto tu ndo mumo, friji mumo, feni mumo, TV mumo, kitanda mumo, kabati mumo, mabegi mumo.
Wanasema uzuri wa chumba kimoja, faida yake kubwa ni kwamba unakuwa unaziona mali zako zote.
Na kingine atoke mtu. Atoke mtu na.
Bwana, tuna mechi na El Merreikh. Tuna miaka mingi kweli hatujafuzu katika hatua. Umesema 99 ndio ulifunga ile goli?
Ilikuwa mwaka 2000, 2005.
2000 umesema. 99 umecheza pale.
99 nilikuwa Yanga Kids mpaka mwaka 2001. 2005 ndo nilifunga ile goli katika uwanja wa Kaunda.
Maana yake mwaka mmoja nyuma ndio ilikuwa mara mwisho sisi kuingia hatua ya makundi.
Yanga mwaka 98 ndio Yanga iliingia hatua ya makundi.
Hivi unakumbuka chochote kwa ile hatua ya makundi ya mwaka ule?
Nakumbuka.
Kitu gani unakumbuka sana?
Nakumbuka goli 7 ilikuwa Yanga dhidi ya timu kutoka ilikuwa ikati sio Ethiopia au kitu
So Madagascar.
nafikiri sio Ethiopia, kitu kama hicho, kama bila kusahau kumbukumbu. Ilikuwa inaitwa ile timu ilikuwa inaitwaje ile? Ile timu ilikuwa inaitwaje jina lake ile? Goli 7 Yanga walifunga. Nakumbuka ilikuwa chachu wa mchezo katika mechi ile Mohamed Hussein Machinga.
Huyu jamaa anasema alikuwa hatari sana. Wewe ulimuona?
Ulikuwa kiboko. Nimeshuhudia mimi yote. Labda nikupe historia moja tu kwa ufupi tu. Ilikuwa mechi ya dabi Yanga na Simba, Uhuru pale. Mwaka huo 98, mwaka 98 huo unauona huo. 98, huo 98 Yanga alishinda goli 2-0. Goli la kwanza Anafunga Mohamed Hussein goli la kwanza anafunga Chambua, la pili anafunga Mohamed Hussein Machinga. Kama goli alilofunga Okocha alivyomfanya Oliver Kahn.
Really?
Yeah. Vile Okocha alivyomfanya Oliver Kahn.
Siko sababu kuna video wewe Ricardo.
Baba, nakupa tena hii kama kwa mtu hapa naongea na watu wazima. Kwa watoto wadogo watu wataweza kunielewa, kizazi hiki cha Azam TV hakiwezi kunielewa. Ndio nakufahamisha vizuri. Watu wazima, mimi mechi naishuhudia hiyo. Anaanza kumkomba huku, kuna fullback mmoja kwa anaitwa nani? William Fanbula alimpata.
Hapana. Endelea.
Uwe
Elewa ndugu zako
alikuwa sio raia hapa, alikuwa fikiri alikuwa Mliberia huyo nafikiri. Alianza kumpangusa pangusa huku. Akamaliza akamfuata Mohamed Mameja. Kipa nani huyo?
Umeje na Tanzania wane
Kapangusa pangusa huku. Kama unavyoona Oliver Kahn na Jay-Jay Okocha. Afu ana score kule dakika za mwisho kabisa kamba ya pili inapigwa.
vu
Kwa hiyo sasa hii ndio ilikuwa Yanga unavyoiona umoto wake ule, maana ulivyoanza hapo Yanga hiyo 97 98 mpaka anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati Uganda. Shaba mzuri.
yule mtungi wa ndege si
Ni hiyo hiyo, yes, Uganda na kuona anachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Alafu baada hapo ndo anarudi kikosi kinarudi zake saba kinakwenda kufanya balala kwenda kuingia group stage robo final. Hii wakati ilikuwa yani ni robo finali. Ila ilikuwa mfumo wa zamani ilikuwa kuna preliminary, raundi ya kwanza, raundi ya pili.
makundi yalikuwa mawili.
Ndio hiyo raundi ya pili zamani ilikuwa ndio hiyo unaiona hii Master Bora hii. Hii unaiona hii. Hii group stage hii ilikuwa raundi ya pili. Kwa hiyo unatuana na unakutana na Nondo pale unamtoa, baada hapo unaingia robo finali. Ikifika robo finali unapangwa makundi pale, inakuwa makundi mawili. Timu nne huku, timu nne huku. Timu mbili, timu mbili zinacheza nusu finali.
Kwa ngumu eh?
Ilikuwa ngumu sana. Na kwa wakati ule ilikuwa unajua tena ilikuwa mashindano ambayo tena nakumbuka wakati ule ilikuwa inaruhusiwa unapoingia hatua hiyo kuongeza hata mchezaji ambaye kwa huku nyumbani, mfano kama hivi, mfano si Yanga imeingia labda mfano group stage, Simba hawapo, kipekee kwa unaruhusiwa kuchagua hata unamtaka yeye bana, nataka Chama, nataka au unachagua mwenyewe bana, nipeni Chama, nipende hapa kidogo hapa na nani Ngoma labda, nipe na Miquissone, wakaniongezea nguvu, kwa naruhusiwa.
Unamweka. Okay.
Kwa naruhusiwa. Nafikiri Yanga alimchukua kipekee, alimchukua Modest, alimchukua nani huyu striker alikuwa hapo Mtibwa. Watu nani wale striker? Hebu nikumbushe kidogo nani wale?
Jobu atakuwa anajua. Mimi sijui wachezaji wengi.
Striker Mtibwa bana alikuwa maarufu sana wale.
Wa Mtibwa, Abdalla Juma.
Acha bila Juma. Mwingine bana. Striker Mtibwa bwana alikuwa maarufu sana, akafunga miaka ya 98 99.
Saidi Mwamba.
Bwana alikuwa maarufu sana bwana.
Saidi Mwamba au? Wewe endelea, tuendelee tu.
Tamkumbuka. Marafiki wakamuongeza na Shabani Ramadhani nafikiri. Hao watatu. Lakini kuna baadhi ya Shabani Ramadhani akabakia, wengine wakarudi katika timu zao.
Tunakwenda Chamazi. Ni mechi, unajua tuna mifano mingi ya timu ambazo zimecheza away, zimeshinda goli 2 au goli 1 au hata goli 3. Watu wanaenda kufanya comeback vile vile away. Una matazamio gani kwa unavyoiona Yanga? Msimu uliopita tulikuwa finali ya shirikisho, msimu huu tunajaribu kuvunja mwiko ambao umekuwa ukitutesa kwa miaka mingi.
Kwenye mpira kuna maajabu. Lakini mara nyingi maajabu hutokea kwa karne. Hayafuatani mara nyingi. Yanga kashafanya mistake nyingi sana katika hizi hatua. Mimi huwa naamini Yanga ilikuwa ndio ingekuwa klabu ya kwanza kuicheza mara nyingi group stage kama mfumo ungeanza mapema. Nakupa hiyo kwa watu wengi wasiofahamu. Kwa sababu unajua mfumo ulianza 2018. Ndio maana imekuwa rahisi sana kwa timu nyingi sasa hivi, hata zile timu za ajabu kuona zinaingia group stage. Lakini zamani mfumo ulikuwa kuanzia 2005 ulikuwa ni mfumo ambao hii round unaiona hii ilikuwa round ya kwanza. Hii unaiona hii. Alafu na round ya pili ndio hii group stage. Mchezo knockout. Kwa unakutana na wamba wale 16 wale unakutana nao. Kwa unapewa mmoja pale, yani ukamtoe ili muende wapi? Na ndio timu zetu zilikuwa zinakwamia sehemu hiyo. Kama Yanga alikuwa mara nyingi sana anakwamia hapo. Sana. Hata ile Confederation kuingia mara mbili kwenye group stage, alikwamia sehemu hiyo ambayo nilikwambia hiyo ndio alikwamia. Lakini safari hii imerudishwa nyuma kwamba unapompiga mtu hapo unaingia group stage. Ukiangalia toka mfumo ulivyoanzishwa Yanga amekosa chupu chupu si chini ya mara tatu.
Mara mbili. Mara kwanza ilikuwa dhidi ya wale Zesco. Hapa 1-1, kule 2-1, nafungwa jioni ile. Ilikuwa bado kidogo tu.
Kifunga ile ilikuwa
Ilikuwa bado kidogo tu Yanga aingie group stage ile. Tena Yanga yenyewe ukiangalia dhaifu hali ile, lakini bado ilikuwa bado kidogo tu ingie group stage. Lakini akaenda shirikisho kule, bahati mbaya nafikiri aliingia nini?
group stage ile 2016 18 pia.
Yes. Mara pili dhidi ya Al Hilal tumeiona ile. Kuna wakati tunasema kwamba
Na kuna ile Al Ahly ile nakumbuka ile tunakosa penalti ile kwao.
Ile na Al Ahly hii kwa bado kidogo tu Yanga ingie na nilio. Kwa sababu pale kwa mfumo ulikuwa bado, ulikuwa ni mfumo ule wa robo finali, lakini kwa mfumo wa makundi. Nasema na Al Hilal msimu uliopita. Ina Al Hilal unaona kabisa kuna timing ndogo tu Yanga walikosea. Lakini baada pale nimeona kwamba wamejifunza wapi walikosea. Ndio maana hata nidhamu walioijenga mechi ya kwanza kule Rwanda inanionyesha bishara kwamba Yanga sioni anakwenda kukwama wapi asende group stage. Kuanzia kwenye signing zake alizozifanya, kuanzia kwenye umakini wa benchi la ufundi, umakini wa wachezaji, performance yake unavyoiona, yani kwamba ni performance ambayo nishakwambia mtu sioni malengo, yani kwa performance Yanga jinsi ninavyoiona ni aibu nikiona kwamba ataishia group stage. Yani inapendeza wafike mpaka mashindano yanapomalizika. Nafikiri ushanielewa hatua gani hiyo mashindano yanapomalizika.
Mmesikia wananchi huko?
Ushafahamu vizuri? Kuna wakati jua kuna fomu mtu akiiweka raha yake, hata kama ataharibu basi akaribu mwisho. Ushafahamu vizuri? Mbele. Mfano kama msimu uliopita ule kwenye performance ya Yanga kwenye Confederation, kama angeharibu robo au robo finali, yani kwa pendezi lakini ilipendeza kaenda kuharibia mwisho, na sio kama karibu kakosa kwa timing tu, inaitwa kwa matokeo ya kanuni. Ushafahamu vizuri? Kwa hata msimu ukiangalia Yanga hii naiona kabisa kwamba kwanza Jumaa ngapi hiyo, Jumamosi, yani kwanza itakuwa ni jambo la aibu usipoenda kwenda kushuhudia. Sioni Yanga inakwenda kushindwa. Naiona Yanga inakwenda kuvuka kwenda group stage. Lakini mimi kwangu mimi sioni tu group stage inatosha kwa Yanga. Yaani naona wanapaswa wakamalize na mashindano yanapomalizikia.
Kwa usajili ambao umefanywa msimu huu, kuna Pacome Zouzoua, kuna Fizi Konkon, kuna kina Max. Ni usajili gani umekusurprise?
Wote Sheikh. Wote.
Ukutarajia?
Kwanza yani niwapongeze sana hicho kitu. Unajua wamefanya mabadiliko. Mimi kuna siku moja labda nikwambie, nishakuongea na Ally Kamwe kwenye simu. Akaniambia, ndugu yangu tukafanya mabadiliko. Kana timu za kibongo nazijua. Hapa kwenye mabadiliko hapa ndio napoanzaga upya hapa.
Watu
Unajua mara nyingi yani timu za kibongo hizi angalie mwaka kwanza wa pili tu ile. Lakini nilihofia kuona Yanga hana hofu anaondoka Bangala. Hana hofu anaondoka Juma Shabani. Nikasema Yanga na jamii ni kitu gani hapa? Lakini watu waliokuja, yani kama walikuwa, yani Yanga ilikuwa ina asilimia labda 75, wameongeza mpaka kufika 99. Hii moja tunamwachia Mungu. Mpaka tuwezi kuweka 100 99, hii moja tunamwachia Mungu. Yani hakuna doubt inayote. Unajua ogopa sio tu mshabiki wa klabu yako, mpaka mshabiki wa klabu pinzani ana doubt na wachezaji wako. Hiyo sio jambo dogo she. Yaani mara nyingi sisi wapinzani wale waga ndio wabishi.
Wanazodoana
Lakini ogopa ni kila unemzungumzia Nzengeli mtu Pacome yao yao. Yaani unaona kabisa kama hapa kuna kitu kimefanyika cha userious kabisa. Hiyo kwa Yanga ipa sababu hii unajua, na mara zote unapojitafuta msimu wa kwanza ukajipata msimu wa pili, ukikosea msimu wa tatu unarudi. Hii ndio inakupa safari yako ya yaani ukisikia mtu anaitwa giant, yani mkubwa, sehemu hatua kama hizi. Yani ulichokipata umekitunzaje na unakiendelezaje? Kwa Yanga wamekiendeleza vizuri. Na hiyo na vision yao kwa mbali zaidi, sio kwa hapa. Ndio maana nikasema kwa jinsi timu yao wanavyotazama, wanavyoperform, benchi la ufundi wao, kwangu mimi yani naona group stage kama vile yani ni aibu sana. Yani natamani nione kwamba unashinda huko finali na Al Ahly Morocco.
hizo za ndani kabisa.
Za ndani nakupa.
Bwana, huyo ni mzee wa za ndani kabisa Ricardo Momo, tumeongea naye. Sitaki tuongee mengi sana, unajua wanasema fupi mara nyingi huwa ina Ina raha yake. Siku nyingine tutamtafuta tuongee mambo mengine. Amegusia kwa mfano suala la kucheza timu ya watoto ya Yanga. Kwa hiyo naamini kuna mambo mengi mazuri ambayo tunaweza tukaongea naye. Kikubwa yeye anadhani Yanga tunastahili kwenda mbele zaidi ya group stage.
Sasa hivi.
Nikushukuru sana Bwana Ricardo. Funguo yako iko wapi sasa, Ricardo?
Hii hapa.
Hii ni funguo baada ya geto ikaongezwa hii.
Labda niwaambie watu, mimi najua katika maisha yangu sijai kwenda uwanjani najua.
Kwa nini?
Mimi uwanjani sio mwendaji sana uwanjani.
Muoga.
Si hamna, sijui kile mtu na
Na ugeni. Unapenda kuangalia kwenye TV tu.
ila kwa jinsi nachokiona Chamazi asikosekani.
Utakuwepo. Bwana Ricardo Momo anasema hajawahi kwenda uwanjani, lakini kwa huu funguo anaamini unaweza kumfikisha uwanjani. Shukrani sana Brother Ricardo.
Karibu sana.
Asante sana kwa muda wako na nikutakia wakati mwema.
Pamoja sana. Shukrani.